Kupata mgeni Shekhe Ali Bahero, tunamsikia tu, mimi mwanzo kuona shekhe, na sisi ni wanafunzi wa Sheikh Gile, tena wale wa mwisho mwisho. Kwa hiyo alhamdulillah, na hii nafasi ni ya Ustadhi Uhuru. Hii darasa inaendelea kila kwa wiki kwa siku moja, lakini Ustadhi Uhuru amekuwa ni mgonjwa asiweze kuja inshallah. Kwa hiyo Sheikh Bahero tunashukuru, na husikia hisi kwamba wewe huja rasini lakini chundwa hui hubaba hisi kusi kwamba umekoma hapa kina hapa, na tumepata habari kwamba umesoma kwa Sheikh Gile sijui miaka mingapi, miwili au mitatu, miwili, mashallah. Kwa hivyo tafurahi ukiarasini usikose kuwa na chundwa. Kwa hivyo Sheikh Bahero, faltafadhal mashkura mahjura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaregesha shukurani zetu kwa Mungu. Mwenyezi Mungu afae kushukuriwa kwa yote, na ni haki sisi kana wanadamu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha, neema ambao hatuwezi kudhabiti wala hatuwezi kuzihisabu. Tayib. Pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii rihla ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuja kukutana na ndugu zetu, na tukaja tukaona miamko mengine iliyokuja kwa kasi sana ambao hatukuwahi wakati huo kuona michemko hiyo. Lillahi alhamdu wal minna. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika kila kijiji kwa upande wa kina mama, jinsi ambao wamejitokeza sasa kwa da'wa na kutaka kujua sheria ambayo inawahusu hususan kwa upande wenu kina mama. Kabla kuianza hii mada ambayo nimeikusudia, nikiunganisha mada ambayo nimeizungumza kwenye mji wa Kizingitini, kwanza pengine kwa kunisikia ama kwa kunijua, mimi ni Ali Ahmed Bahero, lakini sana maarufu ni Bahero. Mimi hapa nimesoma miaka miwili kwa Sheikh Gile, Mwenyezi Mungu amrehemu. Miaka miwili nimepita kwake tukiwa kwenye msikiti wa Ijumaa ule barabarani, hata nyumbani kwake pale barazani. Miaka miwili nimepita kwake, walillahi alhamdu wal minna. Na hiyo ilikuwa baada ya somo fulani ambao nilikuwa nikisoma kwa Sheikh Muhammad Sharif Famau, Mwenyezi Mungu amrehemu, wote wako mbele za haki. Kisha yeye Muhammad Sharif Famau kasema, hapa palipobaki katika hiki kitabu mimi nitakuchagulia ambaye atakumalizia, na akanichagulia Sheikh Gile. Kwa hivyo nikapita hapa miaka miwili, pengine wengi hawajui, kama vile jinsi miaka miwili pia nimeitumia kwa barabara kwenda Kizingitini kurudi wakati wa uhai wa Muhammad Sharif, na vile vile barabara ya Faza Chundwa pia nimeitumia kwa miaka miwili, nikapata mchango wa shekhe letu Sheikh Gile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Hatutaacha kuwakumbuka wala hatutawasahau, kwani ni fadhila kubwa sana ambazo tumezipata sisi kutoka kwao. Leo twakaa kwenye viti ambao vilikuwa vyakaliwa na wao mashekhe wetu. Yale aliyoyafanya yote Mwenyezi Mungu ayaweke katika mizani ya hasanati zake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Amghufirie dhambi zake, Amali zake zote Mwenyezi Mungu asimnyime, na athari njema kivyovyote ameziata. Na katika miongoni mwa athari njema alizoziacha ni hivi sisi kuweko katika hii saha ya dawa, tukitukua majukumu walioyatukua, na sisi haya tunayoyafanya Mwenyezi Mungu ajalie ikhlasi, na pia asiwanyime mashehe zetu chochote tunachokifanya, kwani walijitolea tena kujitolea kikweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye mwenye kumlipa. Kwa hivyo mimi nikija hapa huwa naja kwa shekhe wangu, na kama alivyosema al-akh, ni kweli hata mimi nafikiri ni mwanzo kupambana na yeye, kwa sababu sisi dawa zetu ni huko huko kutokea kwa itilai chembelecho, na pengine tukawa na barnamiji tu ya hapo na hapo, lakini insha Allahu taala hivi sasa barnamiji jinsi zinavyoendelea, basi itakuwa kila kwa kipindi fulani hamla ikija ya dawa itakuwa imesukwa barnamiji ya vijiji vyetu vyote insha Allahu taala. Kina mama, ningependa kwanza kuwaambia kabla sijaingia katika darasa. Hivi sasa miamko ya kidini ikiongozwa na nyinyi kina mama, billahi alaikum, kufaulu huwa ni kwepesi sana. Kufaulu huwa ni kwepesi sana. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu mambo mengi, majukumu mengi sisi wanaume, majukumu mengi na mambo mengi hatukuyabeba sisi wanaume, tumewaachia kina mama. Kina mama wamechuchukulia sisi mambo mengi sana, na pengine kwenye hayo waliochuchukulia, pengine pia na shukurani wasizipate, na wakapata mengine ambayo ni ya kuudhi badala ya kufurahisha. Hii ni mada nimeizungumza Kizingitini na amekuja maswala, wallahi mwenyewe nikaona ni kweli katika mujtama na katika maisha ya ndoa ya kina mama pana mashakili mengi sana. Nimetaja hilo kwa kuwa mkishika hatamu za dawa na dini na nasaha na kusoma, mujtamai wetu utabadilika, kwa sababu majukumu mengi sisi tunawaachia nyinyi. Hebu ngoja niwapigie mifano, pengine mtaunga ama mtapinga. Kina mama, kukiwa na mkutano mashule husukumwa nani? Mtoto akifukuzwa skuli husukumwa nani kwenda kujulia? Au sivyo? Kuna matatizo yoyote yametokea madrasa, maskuli, hafla, kitu chochote, wa mbele ndao ni nani? Kwenye mikutano ya kujenga mujtamai wetu, hata kana wanaume pia nao wamealikwa kwenda, na wanawake wengi huwa ni nani? Ushaona? Sasa mambo mengi, majukumu mengi mumeyabeba kwa roho safi kabisa. Ina maana ikiwa mama ni madrasa, basi biidhnillahi alkarim akishika mikakati mambo yatageuka. Na kulingamana na hali zilivyo za akhiru zaman, dawa inataka sana. Hata sisi hivi sasa ambao tuko kwenye miji ya nje huko, ni lazima tugeuze dira, na dira tushazigeuza. Mimi nimeanza kuja karibu mara mbili mara tatu, lakini kulikuwa hakujapangwa hivi namna ambavyo iko. Alhamdulillah, tukiangalia hali ya Kizingitini, kina mama wanamechemka kweli kweli. Nimekuja Mbwajumwali pale, mashallah. Nimekuja hapa ni hivyo hivyo. Lidhalika, ikiwa kutakuwa kuna na ushirikiano, mashekhe huja kila mara wakatembelea vijiji wakatoa dawa biidhnillahi alkarim. Baada ya muda hawa tunawalingania si magome wala si majabali, wanadamu ambao wakikumbushwa hukumbuka, na kila kitu kina kisafisho chake, na moyo kisafisho chake ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tuko kwenye tarehe 14 mwezi wa 12 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1444, ikiwa sawa na tarehe 2 kama sikukosea mwezi wa 7 mwaka maarufu 2023, tukiwa kwenye mji wa shekhe wetu, Mungu amrehemu na mashekhe wetu waliobaki, Mungu awape hatima njema, Na sote Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, atukubalie amali zetu, atufishe kwa lile ambalo tulishikamana nalo. Na mwanadamu siku zote huomba taufiki ya Mwenyezi Mungu na kuomba hatima njema. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hakuna siku tulizobakisha isipokuwa ni chache sana, na siku ambazo sisi tumeishi nazo ni siku nyingi sana. Kwa hivyo miili yetu kuweko karibu na kaburi ni sana, hata kuweko mbali. Nikisema nene miaka 50 kwa mfano, miaka 50 ni siku nyingi nimeishi kuliko siku nilizozibakisha. Nilizobakisha ni siku chache sana, na hizo siku chache ambazo nimezibakisha sijui ni wakati gani. Wakati ukija naweza hapa nazungumza nikaenda zangu. Muda ukija hauna kukusubiri. Sasa ule muda uliobaki ni mchache sana, ni sisi tupigane katika kuchengeza. Kipindi kifupi waweza ukachengeza mambo yakachengea kwa siku chache zilizobaki na siku nyingi ambazo umezibakisha, ili upate ile inayoitwa hatima njema. Mimi katika kikao changu cha leo ningependelea kuunganisha mada niliyoianza Kizingitini. Kizingitini kina mama walitaka sana tuzungumze mambo yanayohusiana na mambo yanayowahusu, hususan kuanzia masala yanayofungamana na wanawake kukaa eda, kwa sababu wanawake wengi hawakai eda, wanawake huachwa hawakai eda, wakikaa maeda hukaa sampuli sampuli. Mambo mengi ambayo ni kinyume na sharia ni mengi kuliko ya sharia. Hayo nimeyazungumza, mutayapata namna mtakavyoyapata, kwa sababu siku hizi pana usahali, kila kinachozungumzwa moja kwa moja huwekwa kwenye mtandao, mutaifuatilia kwa urefu sana. Lakini ikiwa nimezungumza sana kule, nimepata maswala, wanawake wameuliza maswala mengi sana. Kuna watu wao talaka tatu kisha wakawa wamekaa hivyo hivyo. Kuna wanaume hutoa talaka kisha wakasema ni hasira, talaka hazikupita. Nilipotoa talaka mmetoa talaka kwa hasira, kwa hivyo talaka haikupita. Haya, mtu hata mara tatu, mara kawa uko naye nyumbani ule mwanamke kama kawaida. Yani kiufupi mambo sampuli sampuli, Allahu almusta'an. Wakazungumza maswala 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 mengi, na katika maswala, jinsi ya maswala, mtu huwa na mume, mtu ana mume wa halali, na hapo hapo kuna mwingine ashirikiana na halali. Mara ule wa halali akaata, akiata ule ambaye naye ameichia kati, akaja akamuoa. Akimuoa ule wa kwanza na talipa kisasi kama vile la hawla wala quwwata illa billah. Sasa ni masala katika mujtama, lazima sisi tuyasahihishe, na kuyasahihisha ni lazima tupate vikao kama hivi. Sasa niruhusuni kwa mara kwanza, na akipenda Mwenyezi Mungu, bora lisipite tu la kifo, na likipita la kifo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini kulingamana na mikakati hivi sasa ambavyo tunaipanga kwa hivi vijiji vyetu vote, kila baada ya muhula watakuja mashehe tofauti tofauti, na kila mashehe wakiwa tofauti tofauti, hizi kamati husika andalizi zitakuwa zikiunganisha misikiti yetu ya miji yetu, kina mama na kina baba, kwa kipindi fulani. Inshallah huenda Mwenyezi Mungu akaleta taufiki na mambo yakawa sawa sawa, na taufiki ya Mungu ndio tunaoitaka sisi. Haya, sasa nikiunganisha muhadhara wa Kizingitini, kama kuna kitu kinachoitwa al-iddatu, eda, kuna na sampuli za eda. Hasikiliza, anwaul iddati, sampuli za mwanamke kukaa eda. Unajua tumeihusisha hii mada kwa sababu eda siku hizi kuna eda kupandishwa, au sivyo? Na kuna eda kushushwa, au sivyo? Kuna na eda wakati wa kushushwa, kushushwa kwa watu kuvaa sare. Mafahamu? Kuvaa sare. Watu wamevaa sare moja, nguo aina moja, wameenda kushusha. Kuna eda hufai kula vitu fulani, hufai kunywa vitu fulani. Sasa haya mambo watu wameyashika, wameona kwamba kuwa ni sawa, kinyume na mpango wa sharia. Sasa hayo tumeyajua na hayo tumeyazungumza, na mtasikia naye ataweko katika wasail al-i'lam, Na katika mitandao ya jamii. Eda sampuli zake, kwa sababu linawahusu nyinyi, sampuli zake ni gani na hukaliwa vipi? Mbona huwa mtu huachwa kisha kaoko zake barabarani, hutembea, hufanya kila jambo, hata habari hana. Tumefahamiana? Na ni mtu ana eda. Mbona mtu ana eda la kuachwa, lakini ukamwona maharusini uko, makaramuni uko, mabarabarani uko? Kweli hii dini haikuweka mikakati mtu aandame ramani na sharia gani akiweko katika ibada kama hii, kwa sababu hiyo ndio ibada. Sampuli za eda. Sampuli ya kwanza, kuna eda linalokaliwa na mwanamke ambaye wanazuoni wa fiqh wanasema iddatul mar'ati allati tahidhu, ida la mwanamke ambaye anapata ada, anaingia kwenye ada kila siku. Huyu eda lake hukaa vipi? Ulama wetu wasema eda lake ni thalathatu hiyadh, ni kuingia kwenye ada mara tatu. Au akasema thalathatu quru'in, thalathatu quru'in au thalathu hiyadh ni kwa kuwa ikiwa umeachwa na mumeo, na ni katika wale wanawake ambao wanaingia kwenye desturi yao kisawa sawa, basi atahisabu ada tatu ndio kumaliza kwa eda yake, ama kuhisabu twahara tatu. Ulama katika kutofautiana kwao wasema atahisabu kwa upande wa kupacha ada ama atahisabu kwa upande wa kupata twahara. Ameachwa atahisabu eda hivi, twahara, kama ataanza kwa twahara, twahara, ada, twahara, ada, twahara, ishamalizika eda. Ama ikiwa atahisabu kwa ada, itakuwa ni akiingia kwenye ada atwahirike, aingie kwenye ada atwahirike, aingie kwenye ada atwahirike, itakuwa eda lake limeisha kwa mwanamke yule ambaye anapata ada zake kisawasawa. Na alqur'u ili kusema wenye kuachwa watakaa kurui tatu. Hii kurui ni nini? Ni temko lenye kushirikiana kati ya utwahara na ada. Wanavyoona wanasema hivi. Hii kusema ima utahisabu eda lako kwa kuanza kupata ada, ama kuhisabu eda lako kwa kutwahirika. Tayib, qur'u kwa watu wa Hijaz wanahisabu kwamba kuwa ni tahara, watu wa Iraq wanasema ni hedhi. Mafhumu? Al-Khalil usema, ukisema aqra'atil mar'atu, aqra'atil mar'atu idha dana haidhuha, mwanamke inapokurubia hedhi yake. Watu wa lugha wanatafsiria aqra'atil mar'atu idha dana haidhuha wa aqra'atil mar'atu idha dana tuhruha, ikikurubia utwahara wake. Kama kwamba wametafsiri twahara na ada ndiyo maana ya quru. Ili wewe kwenye ada, yani eda lako, ima utahisabu kuanza kwa kupata ada ama utahisabu kwa kuanza kupata twahara. Si mambo haya yanahusiana na kina mama? Sasa utahisabu ima ada utwahirike, ada utwahirike, ada, eda lako limeisha. Ama utaanza twahara, ada, twahara, ada, twahara, eda lako umelizika. Sasa kwa kauli hii wametafsiri ya kwamba aqra'atil mar'a kwa maana ada, aqra'atil mar'a kwa maana ya twahara. Wahbatu Zuhaili na yeye asema wanavyoni wa fiqhi wana fikra mbili katika kulitafsiri temko hili. Al-Imamu Abu Hanifa asema makusudio ya alqur'u walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, ni wanawake wenye kuachwa watakaa eda lao kwa hedhi tatu, wamesema hivyo. Hii ni rai ya al-Imamu Abu Hanifa. Na linalojulisha la mwanamke hasa kukaa eda kwa twahara ama kwa ada Huwa kwataka kuchambulikane kuchakasika kwa kile kizazi chake. Maana hata Qur'ani yetu tukufu inasema ukitaka kumwacha mwanamke muache kwa twahara ambayo hajaingiliwa nayo. Angalia kwa hikma hali ya juu, wataka kumwata mke wako, muate wakati amepata twahara, lakini twahara ambayo hujamgusa. Kwa hikma gani? Hikma ni kwa kuwa akitwahirika kisha mukapambana, chaweza kuocha kiumbe. Kikiocha kiumbe, eda litakuwa la aina gani? Litakuwa ni eda refu ama ni eda fupi? Ni eda. Mumeipata hiyo point? Yani muache mwanamke kwenye twahara ambao hujamgusa. Kumbe hikma yake ni kwa kuwa ile ametwahirika ukamwacha, mumeepukana. Lakini akitwahirika kisha mukapambana kimwili, paweza kuocha kiumbe. Kikiocha kiumbe itakuwa eda lake mpaka azae. Atakuwa mwanamke amepata kifungo kikweli kweli, imekuwa umempa macheso kweli kweli. Kwa hikma ya Mwenyezi Mungu akawawekea wanaume ya kuwa mwate mwanamke kwenye twahara ambao hujamuingilia, ili usimweke kwa kipindi kirefu cha kuketi eda. Ndiyo hikma. Tayib, hayo yametajwa katika vitabu ambavyo sina haja akuvihisabu hapa. Tayib, kisha kuna mwanamke ambaye hujaikakatika hii ada akawa haipati tena. Sasa ule mwanamke ambaye hapati tena ada na ana mume, akimuacha sasa eda lake atakaa kisampuli gani? Na yeye hapati, imekatika ile ada. Nyinyi kana kina mama, na mwajua kuna baadhi ya mamama hawaingii tena katika ada kwa sababu imekatika. Ana na mume akimuacha eda lake atakaa vipi? Nani atajaribu? Naam, miezi mitatu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale ambaye waliosita imekatika hawapachi ada katika wanawake wenu. Inirtabtum, iwapo mtakuwa na shaka akaeda vipi? Faiddatuhunna thalathatu ashhurin, eda lao ni miezi mitatu kama alivyosema ukhti. Wallai lam yahidhna, hata wale ambao hawapati ada kabisa wakiachwa basi yani eda lao ni miezi mitatu. Ni eda sampuli ya ngapi? Naam, musiche toeni sauti, kwa sababu wale wanawake wa kule nikitoa darasa nilikuwa kiuliza maswala wakitoa sauti kweli kweli, kama kwamba wako tayari wanasikiliza kweli. Ni eda la sampuli ngapi? La pili. Eda ya sampuli ya kwanza simeshajua ni ule nani atasema eda ya sampuli ya kwanza? Naam, ni kumwacha ikiwa uko kwenye tahara, sawa. Lakini sa eda ya aina ya kwanza ni ya mwanamke anaingia kwenye ada kama desturi. Kwa hivyo eda lake atakaa tahara tatu ama kwa ada tatu, na tahara tatu ama ada tatu haziji kwa hisabu ya miezi mitatu, kwa sababu kila mwanamke una desturi yake na kila mwanamke una hisabu zake za kuingia kwenye ada na kutahirika kwake. Kwa hivyo haifikii miezi mitatu, mafahamu, kwa ule mwanamke mwenye kuingia. Lakini angalia ule ambaye hapachi ada kabisa, imekatika, au allati la tahidh, basi huyo ndio amewekewa miezi mitatu kabisa kulingamana na sheria. Wa pili. Tayib. Sasa basi wanavyoni kwenye msimamo huo wamesimama kwenye asiyepata hedhi kabisa ama ule ambaye alikuwa akipata kisha ikakatika, eda lake itakuwa ni miezi mitatu. Hata as-saghira, as-saghira ni msichana tu mdogo, lau tutantia katika dira za eda, basi huyo ni kama yule ambaye hapati kabisa. Kwa hivyo itakuwa ni masala ya kuingia katika ada kwenye miezi mitatu. Tayib. Sampuli nyingine ni sampuli la eda la mwanamke mwenye mimba. Haya, mwanamke mwenye mimba eda lake Naam, mpaka azae, sio? Haya, mpaka azae. Sasa ikiwa ana mimba ni mpaka azae, eda lake litakuwa limeisha. Sasa ndipo pale nyuma tulipozungumza kuna umwache kwenye twahara ya kumwingilia isiyotakikana, ili usimchese mwanamke kwenye iddatu talaq, ambao iddatu talaq ni kipindi kifupi sana, wewe uje umvuchie mwanamke wa watu mpaka kuzaa kwake, au amekaa eda lake kwa kipindi cha kuweza yeye kujifungua. Waambiwa kwamba kwa usimchese mwanamke, na sheria imeweka hikma hiyo, mafahamu, ili eda la talaka ukawekewa sharti ya utwahara, atwahirike bila kumwingilia, asikae kipindi kirefu katika masala ya eda. Ndipo akasema kuna iddatul mar'ati allati yaisat min alhaid. Tumejibiwa hapa kwa kuwa ni thalathatu ashhurin. Tatu, iddatul mar'ati allati mata anha zawjuha, eda la mwanamke alofiwa na mumewe hukaa eda siku ngapi? Miezi 4 toka siku aliyokufa, au sio? Na kushuka eda itakuwa ni ile siku alokufa na saa yake, ama siku tu mpaka saa yake. Kwa hivyo eda la mwanamke aliyefiliwa na mumewe ni miezi 4 na siku 10. Sawa hapo? Haya, eda la mwanamke aliyefiliwa hukaa miezi 4 na siku 10. Hukaa vipi hili eda? Eda la kufiliwa wakaa vipi? Sasa taka tuzungumzeni, kwa sababu hayo matatizo yenu, kama tulivyozungumza na watu wa Kizingitini, wanawake wa Kizingitini. Ehe, hukaliwa vipi hilo eda? Hukaliwa vipi hilo eda? Kwa sababu pana vituko nitaka kuwaonyesha na kuwaambia katika masala ya eda, ili tusipoteze wakati. Ile eda ni heshima na taadhima iliyowekwa mwanamke kukumbuka ihsani ya ule mume, bali sharia ya Mwenyezi Mungu ilolazimika. Nataka mwanamke akifiliwa basi akae heshima ya yule mumewe. Sasa kuna namna yatakiwa wewe ukae lile eda. Kukaa eda ni kukaa kwa ndia ya stara, uko zako nyumbani, na huko nyumbani kukaa kwako eda si kwa kuwa lazima rumu fulani ndio rumu ya mwanamke wa kukaa eda. Kisha kupache na ule ushauri, kwa sababu wanawake wenye kukaa eda hupewa ushauri sana na watu. Ukapangiwa barnami, hakuna vyakula fulani huna ruhusa kula, hata ya mwanamke uko edani. Huna ruhusa hata kuchana nyele, hatia uko kwenye eda. Na zamani kulikia mwanamke aweza kukaa kwa uchafu wake miezi 4 na siku 10 bila kuoga, hakuna ruhusa kukacha kucha. Mafahamu? Amekaa tu kwenye rumu, pengine rumu giza, haonekani. Huna ruhusa kunywa chai ya maziwa, huna ruhusa kuna chai ikiwa imechiwa iliki, huna ruhusa kula biriani, huna ruhusa kula podini. Sasa ukiambiwa mbona hakuna ruhusa kula vyote hivi, nasema mwanamke mwenye eda akila podini atamkumbuka mumeo. Hata usile podini utamsahau mumeo? Huwezi kumsahau mumeo, ule mumeo una hisani naye. Achuki chai iliki zile harufu basi takuwa ay mame. Ni mambo haya yamepachikwa pachikwa, mwanamke mwenye eda akaonekana kama mfungwa, si kwa kutoka kwa muona hata amekuwa mwerupe mwerupe mwerupe, kwa sababu uko gizani tu, viatu vya sampuli fulani, nguo ni za sampuli fulani, yani kumewekwa mambo ya udhia ambao mwanamke mwenye eda Afaa kujitwahirisha, ambayo hafai kujitia manukato, hafai aoge na sabuni zile za kisiku hizi ambazo harufu mzuri mzuri kama maperfume. Lakini ikiwa hakuna sabuni mzuri mzuri, hakuna sabuni ambazo ni hizi hizi sabuni tu upata lile povu mwanadamu naye akaisugua nalo, basi ya mwanamke mwenye eda hafai kuipiga sabuni hata panga, taketi tu hivi hivi. Si dini. Dini mwanamke mwenye eda ajitwahirishe, aoge, apige mswaki, atane nyele zake, asipake tu makrimu makrimu. Haya yote ni katika yale mambo kuvutia na wewe uko katika ibada. Lakini kuna masharia, mwanamke huja akakaa hilo eda, akitoka ukamuona hata sura zimebadili. Yote hayo yataondoka kwa nyinyi kusoma na kujua maadili ya sharia yatakiwavyo. Tayib. Haya, kuna iddatul hamil. Iddatul hamil ni ida la mwanamke mwenye mimba, tayari mshachangulia, mambo yanaingiliana, ni mpaka azae. Mpaka azae, akizaa ida lake limefanyeje? Ida lake litakuwa limeisha. Katika sharia, uko kwenye eda, huna ruhusa kuposwa wewe, wala huna ruhusa kuletewa message ya aina yoyote ya kuleta ishara ya kwamba ukimaliza eda basi mimi nakutaka. Hamna hiyo, na mambo hufanyika. Mwanamke uko kwenye eda na ikawa kuna na message huchumiana chumiana message na jamaa mwingine kumweka tayari, he, ukishuka eda sasa mimi ndio nitakao kukuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo kalikataza, wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta tablugha alkitab ajala, usiazimie kufunga ndoa mpaka eda lifikie muda wake. Kwa hivyo ni kukaa, hakuna ruhusa ya kufanya fanya mipango, ukimaliza ndio wapanga kuolewa, wala sio kuwa kuwekwa masharti ya kuwa hana ruhusa kuonekana na yoyote. Iko ruhusa pia ya kwenda kumwangalia, si kwamba uenda kumwangalia una mambo mengine unayataka kwako. Pengine kwenda kumlia salamu alaikum, alaikum salam, pole sana, ukampa ukamsubirisha kwa wale watu ambao wanamhusu ajnabi na masala mengine, lakini hujakawekea vikwazo mpaka mtu ndugu yake ukaambia kwamba kwa hakuna ruhusa kumuona, haonekani. Jamani, tusifanyeni mambo ya dini yetu ambayo ni sahali sana, yametiwa ugumu kweli kweli, mpaka akadhikika mwenye kusimama kwa ajili ya hiyo ibada. Na mila mara nyingi tujaribuni kuikata ili mila iondoke, lisimame jambo ambalo ni la sharia. Tayib. Sasa basi, katika masail ambao tataallaku bilidda au tataallaku bi anwa'i lidda, sampuli za eda, kwa ramani hii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha, mwanamke ni lazima ajitahidi sana asimukhalifu Mwenyezi Mungu katika kutekeleza ibada kama hii, kama jinsi vile ambavyo inafanya. Angalia hapa, sijui kumetoka chamwa pahala penye eda, pengine kila wiki moja huwekwa darasa pale kwenye haya, angia hapo hapa haya, yani kila siku Alhamisi kuna darasa kwenye eda, na darasa hilo ule mwenye eda kisha hujikalifu, kwa sababu wale wenye kwenda darasani lazima baada ya darasa kupatikane nini? Chakula. Sasa uko kwenye eda, akimaliza eda hajui atapata mume ama hapati mume, na ikawa tayari ashafukarishwa, hajashuka kwenye eda. Na hili nimeligusa kule ya kuwa siku zote wenye kukupangia ni wengi, na hao wenye kukupangia ndio wanaokudondomeza. Takupa mfano mmoja. Harusi huwa ni yako, lakini mashauri huwa ni ya nani? Mashauri huwa ni ya watu, ndivyo sivyo? Na wale wenye kukushauri, ukiandama ushauri wao ndivyo vakudondomezao.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na wewe utaamua ufanye. Kitamaka ukimaliza harusi wewe nzima madeni, na kwa machanga ni hivyo hivyo, utapata ushauri mwingi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafanya. Kisha havo havo wenye kukusukumiza ndio watakao kusangamiza. Nimeagusa na hapa nimeagusa tena. Sasa kuwa makini sana katika utekelezaji wa sharia. Yule anakuambia fanya, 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 wajitia hasara, hatimaye yeye ndiye atakayekunena. Angalia ati katika harusi yake alikotaka kufanya kama alivyofanya fulani, mwangalie sasa amemalizikiwa na kila kitu, na yeye ndiye aliyokuambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kisha ye mwanadamu kwanza, utafanya jambo lolote la kumridhisha aridhike? Uko mtu amejaribu kutaka kumridhisha mwanadamu kwa jambo lolote na akaridhika? Hakuna. Utajisumbua. Utamridhisha mwanadamu na kuridhika haridhiki, na yeye ambao wajitahidi kumridhisha ndiye atakayekunena. Tumeelewa vizuri? Sasa litakiwalo afadhali jitahidi wewe katika kufanya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona mengi sana na tumepigiwa mifano mingi na vitabu vya sharia. Angalia, ngoja nikutolee kisa kisha tuendelee. Kuna baba mmoja alikuwa na mtoto wake, akamwambia mtoto wake, katika safari ya maisha yako jitahidi sana kufanya umridhishe Mola wako, lakini kuwa tajitahidi wataka kumridhisha mwanadamu, mwanadamu namna utakavyomridhisha haridhiki, kisha atakunena. Sasa ngoja nikuthibitishie hilo. Akamba tanthibitishia vipi? Asema ngoja, kuna punda yule pale, enda kamfungue mlete. Akaenda akachukua ule punda akamfungua, akamleta kwake. Akamwambia sasa kuna baraza fulani, kuna watu fulani wamekaa kwenye baraza kama hunwa kahawa nini maskani. Sasa tutapicha hapo sisi. Sasa kila litakalosemeka wewe lisikilize sana, kisha mimi nitakupa jibu lake. Basi akamwambia he, mpande, mpande wewe hupunda, mpande, mimi nitaishika hatamu, kisha tutapita kwenye gaso fulani. Ule mwana akampanda, baba akanshika ule punda kamba, wakapita kwenye sehemu fulani. Wale waloketi wote wakaja wakashtuka, wakasema ulimwengu umeisha, wana hawana adabu sana. Angalia yule mwana uko kwenye punda na raha zake, babake ndiye ameshika kamba kwenda kwa miguu. Wakasikia wakarudi. Wakirudi baba akamwambia mwana, umesikia walivyosema? Hunlaumu nani? Hunlaumu mwana, hana adabu. Mwana amepanda, baba hutembea kwa mguu. Akamwambia he, sasa wewe tembea kwa mguu, mimi tapanda, tusikize pia watanena. Baba akapanda, mwana akawa ndio ushishie hatamu. Wakipicha pahala hapo hapo, wale wale wakasema hakuna imani dunia hii. Angalia nchi nzima uko yuwa punda, mwana hutembea kwa miguu. Salama haipatikani. Umesikia walivyonena? Ulipopanda hukupata salama, nilipopanda sikupata salama. Haya, ngoja tujaribu lingine. Wakenda wakampanda wote wawili, baba na mwana, wakapicha hapo hapo. Walipopicha wakazungumza, angalia dunia ilivyokosa imani, wachu wawili, nchu na mwanawe, wako yuwa punda mmoya, salama haikupatikana, hakuisha. Wakarudi tena, akasema haya, sasa tusipande sote wawili, tutembee hivi hivi tuwe tumeshika. Wakapita hapo hapo. Walipopita jamaa akasema, angalia watu walivyowazuka, wote watembea kwa miguu na punda hawakumpanda. Iko salama kwa mwanadamu? Hakuna salama kwa mwanadamu. Kwa hivyo uamuzi ni kufanyaje? Ni mtu kufanya lile ambalo linamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lipima hili ninalolifanya lanridhi Mwenyezi Mungu, tatawakali kwa Mwenyezi Mungu ndifanye, lakini ridha nas, kuridhisha watu, ghayatun la tudrak, ni kikomo kisichokuwa na mwisho, namna utakavyofanya, lakini lawama huzikosi kwa mwanadamu.
Kwa hivyo katika mambo ambayo yanafungamana na sharia, mambo ambayo yanafungamana na dini, wewe jaribu sana kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukimridhisha Mwenyezi Mungu, kesho yaumul qiyama ukipambana na Mungu ama ukifa, umekufa kwa ridhaa yake, ameridhika kwa ulivyomtendea. Na Mwenyezi Mungu atakulipa wewe peke yako na atakusuali wewe peke yako. Sasa ukiandama, hataulizwa ule uliomwandama, wewe utaulizwa kwa nini ulimwandama. Fanya umridhishe Mwenyezi Mungu. Ukiulizwa iwe ni hukumu yako na Mwenyezi Mungu. Hapa huyu mwana alipozisoma hizi aya kuanzia Suratul Mulk, nilikuwa karibu nigeuze dira seme nimfuate yeye kwa hizi alizozisoma, iwe itakuwa ndio darasa. Nikasema wata tuende hivyo hivyo, hata kama ni kutukua point tu fulani kulingamana na zile aya alizozisoma, itakuwa ni muungano kweli kweli. Mridhishe Mola wako, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa mauti, na ukishakufa wewe ukaenda kwa Mwenyezi Mungu umemridhisha, na wewe utakuwa radhi atamardhia, na Mwenyezi Mungu akikuridhia, basi mwenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu huwa hana usumbufu kabisa katika maisha yake haya dunia, hata katika maisha ya kesho yaumul qiyama. Kwa hivyo kuridhishwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika eda la sampuli ya nne, iddatul hamil, mwanamke mwenye mimba, tumesema eda lake mpaka azae. Sasa kuna tafsil, asema wanavyoni, mke imma an takuna madkhulan biha, imma mwanamke ni awe ameolewa akaingiliwa, au ghaira madkhulin biha, ama aolewe kisha awe hataingiliwa. Naam. Sasa mwanamke awe hakuingiliwa, ghairu madkhuli biha, kaolewa lakini hawakupambana na mumewe. Wazaujatu ghairu lmadkhuli biha, zauja mke ambaye hajaingiliwa akiatwa, mfano mume ameoa hakumuingilia mke, kisha akamwata talaka, akampiga talaka, bila shaka mwenye kuwatwa sikusimama katika hukumu ya ida. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ameatwa bila kuingiliwa, atakaeda vipi? Huwa hana eda. Mashallah, barakallahu fik. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha nakahtumul mu'minati, munapooa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mukawataliki, min qabli an tamassuhunna, kabla hamujawaingilia. Ndio hii tamassuhunna. Almassu huna fil aya bimaana aljimaa, masi iliyotajwa hapa katika aya kwa maana akumuingilia. Angalia Mwenyezi Mungu asema, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, basi hamna eda juu yao mtakayohesabu. Hamna eda ya kuhesabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mumeoa, baada ya kuoa hamukuwaingilia. Sasa mwanamke hapa atakuwa hana eda. Ni masail ambayo yana umuhimu sana nyinyi kuyafahamu kwa sababu yafungamana nanyi. Tayib, fa in kanat ghaira madkhulin biha, sikiza ahkamu nyingine, ikiwa yule mwanamke hakuingiliwa. Fa in kanat ghaira madkhulin biha, ikiwa yule mwanamke hakuingiliwa, waqad mata zawjuha, na hakika akafa mumewe. Ehe, hakuingiliwa akafa mumewe, mwanamke atakaye dama akayeda, mwanamke atakaye dama akayeda. Fa in kanat ghaira madkhulin biha waqad mata zawjuha fa alaiha aliddatu, itanlazimu yeye akaeda, kama lau kana kad dakhala biha, kama kwamba amemuingilia kabisa. Yule huku nyuma na hapa iko tofauti ama hakuna tofauti? Ule alitwanga talaka kabla hajamuingilia, mafhum, isilazimu eda. Lakini huna ameoa baada dhalika hakumuingilia, pengine imepita faradhi, ikapita faradhi akafa, mafhum. Kwa hivyo hapa hakuwata, kule ameata kabla kumuingilia.
Hapa sema atakaeda kama lau kana kad dakhala biha liqaulihi ta'ala walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanakufa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakawacha wanawake, yatarabbasna bianfusihinna, watakaa peke yao, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Baqara 234. Kisha akasema wanavyoni, wa innama wajabatil iddatu alaiha, imewajibika eda juu ya huyu mwanamke, wa in lam yadkhul biha, japokuwa yule mume hakumuingilia akafa, wafaan lizauji almutawaffa, kumtekelezea yule mume aliyekufa, wa muraatan li haqihi, na kwa kuchunga haki zake. Mafhumu? Hilo ni sampuli. Hangala kuna na iddatul madkhuli biha. Wafuasi wa al-Imamu Abi Hanifa, wafuasi wa Ahmad ibn Hanbal, al-Khulafa ar-Rashidun, waona kwamba anna al-maqsuda bid-dukhuli ad-dukhulu haqiqatan au hukma, ni kumuingilia kihakika ili ijulikane hukmu ya kuwa astahiki eda ama hastahiki eda. Haya, asema anna al-khalwata sahiha, khalwatu sahiha ni kule kukaa faragha kisahihi, ukakaa faragha na mke wako, ushafunga nikaha, mkaingia pahala faragha, tu'tabaru dukhulan, hiyo wanavyosema huzingatiwa kama umemuingilia, tajibu biha alidda. Wanasema ukaingia faragha na mke wako baada ya kuwa nikaha tayari, ukateremsha pazia tu, muko katika faragha, basi tayari ya lazimu mambo ya eda lau kutatokea. Angalia, haya ni masailul fiqhia ambayo pana haki mama zetu wayasome sana, kwa sababu haya ni matatizo huwalenga nyinyi. Kana mfano, mume hana haki kwa mke na mke hana haki kwa mume, na wote wawili hakuna haki za kushirikiana. Pana haki mume na mke kushirikiana, pana haki ya mke kupata kwa mumewe na pana haki ya mume kupata kwa mkewe. Haya, angalia, hizi zote zimepotea kwa sababu hamujui kujitetea, kwa kuwa hamujui haki zenu. Na siku zote asoijua haki yake hunyanyaswa kwa haki yake, lakini ukijua haki yako hunyanyaswi kwa haki yako kabisa. Wallahi, angalia hata hizi kanuni za kidunia, kanuni za kiserikali, kwa ambaye hazijui utanyanyasika, kwa azijua. Mimi nanishangaa, siku moja niko na mwenzangu tumefuatana pap, tukasimamishwa, kukatakiwa vitambulisho, lete kitambulisho. Huyu nilofuatana na yeye kanuni tele, akamwambia mimi sina kitambulisho ya kukuonyesha na ninacho, kwa sababu hakuna kanuni ya kwamba kwa ndapo mimi nenda na kitambulisho. Wallahi akaisha hivyo. Mimi kashangaa, kasema kama ingekuwa ni mimi peke yangu hapa na kitambulisho sikuchukua, angalinichukua ama ingelibidi nifanyeje? Siku zote ukijua haki yako utaweza kuitetea. Na angalia hivi sasa wanawake wananyanyaswa kweli kweli katika maisha ya ndoa. Kwa nini? Hawajui kujitetea, hajui haki yake. Kama wajua haki yako, mwanamume hakunyimi. Angalia ni wangapi katika nyinyi huolewa. Kuolewa vipi? Kuchiliwa mwingine, na baada ya kuchiliwa mwingine wewe ukadai haki zako na ukawa huzipati, na ukaomba talaka, na talaka sikupe, ukawa uko kifungoni tu, hupati wakuja kukuoa na alokuoa si mume. Ndio matatizo yaliyoko. Lakini kama wajua haki yako, hapana, sikiliza, haki yako ni kwangu, ukija siku mbili na kule uende siku mbili. Kwa hivyo mimi siku mbili zangu nazitaka kinamna yoyote. Ni mawili, ima ataweza asafirishe majahazi mawili, ama tahari ya dama asafiri kwa idawi moja. Lakini angalia, mwanyanyaswa kweli kweli, kwa sababu hamutaki kusoma haki zenu. Mara nyingi ukisikia mume tayari ashakuolea, kikubwa nkilio, talia talia talia, hona nilia ya hata habari, hata habari hana. Soma haki zako, waweza kuzitekeleza fabiha, huwezi kuzitekeleza, huna haki ya kuishi nami. Kila mmoja aende na njia zake. Ndivyo mambo atakayokuwa mazuri katika masala ya ndoa.
Someni haki zenu ndugu, someni anaowahusu, wasikilizeni mashehe, wapelekeni watoto wenu madrasa, wayajue haya, wawatanabahishe na nyinyi ili musinyanyasike. Hivi ninavyosema, kuna wanawake kwenye vifungo wataka talaka, talaka hawajapewa, na waume wako na wake wengine. Maskini hajui kujitetea. Kama hajua kujitetea, akamwambia sikiliza, nipe talaka yangu, mimi najua kuoa, sijui kuacha. Hakuna lugha hiyo? Jamaa kwambia mimi najua kuoa tu, sijui kuacha. Mimi nimewafundisha kule Mombasa wale wanawake ninaosomesha darasa, kwambia mumeo kama wataka wewe kuwatwa, lakini kwa sababu za kisheria. Umeona makuruhi makuruhi makuruhi, imekuwa siraha kuoa, tahfash nuhsi, mwambie mumeo ni hata. Lakini bora kitu kimoja tu, ukimwambia ni hata, uhakikishe kwamba kwa amekuata humpendiki kweli kwale makuruhi. Usije kwambia kweli nataka kuatwa, baada ya kuatwa ukaandika bori ya kilo, kumbe ulikuwa hufa we kwake, huwezi kunini. Shati unene mapema. Ni ati mume aweza kwambia mimi najua kuoa tu, sijui kuata. Mwambie kuna na kitu hitwa kuatishwa, kuna na kitu hitwa fashu, kuna na kitu hitwa khuluu. Zote amewekewa mwanamke kwa lengo la kujikomboa kwenye mateso ya safari ya ndoa. Na ndoa sasa ina mateso kweli kweli, japokuwa sisi waume kubwa tulilolishika hivi sasa, sisi tukisema hivyo huwashambuliwa na mashehe wenzetu. Kubwa kubwa, dini kubwa iliyoshikwa sasa, mathna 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 mathna, kila unayesikia mathna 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 mathna. Wewe umeoa ho mwanamke wa kwanza anakwambia hunchesa tu, wewe kishindo mathna mathna. Sisemi kwamba kuwa ni makosa, ni sawa, lakini ni sawa mathna uweze kuwaendesha hao wawili, si wewe umetukua wa pili, wa pili ikawa sababu wa kumuondoa wa kwanza kwenye ramani yake. Ndiyo mambo yanavyopita. Twataka oa mpaka wanne, bora iwe una uwezo, na ukiwa na uwezo haki zitendeke. Si masala nataka wake wawili haki hazitendeki. Hilo napinga moja kwa moja, japokuwa mashehe wenzangu wengine wananiambia Bahero hucha hucha, hutaki, umebaki na mke mmoja mpaka leo hutaki kuchua. Sitaki mwenyewe, lazima sitaki, sitaki. Ikiwa wewe una wawili usinisukume nami kwa wawili, imwene tangalia dira zangu naweza, is okay. Ikiwa siwezi sitaki. Hucha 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 hucha, uwe huchi chia na wachache chia na kisha kuna nadhisa feki feki. Mmenielewa vizuri kina mama? Kuna dhisa kwambia ati wakati wa Mtume kulikuwa na jamaa mmoja una mke. Wakati wa Mtume echi, mimi nasema echi kwa sababu hicho kisa feki. Wakati wa Mtume kulikuwa na mtu mmoja una mke, basi akawa na tabu, akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nimemuoa mpaka leo nina tabu, mfanyeje? Echi Mtume akamwambia kaoe wa pili. Akaenda akaoa wa pili, shida kaziko pale pale. Akarudi kwa Mtume, nimeoa pili pia balaa moja kwa mbili. Achi Mtume akamwambia chia watatu. Akatia watatu, mambo akazidi. Akaenda kwa Mtume akamwambia chia wanne. Kweli ni Mtume Muhammad gani alotoa karari hiyo? Ni Muhammad bin Abdillahi ama ni Muhammad bin Ahmad Bahero? Kama Muhammad bin Abdillahi hakurengwa mtume wetu mpaka kwambie wewe una shida na mke wa kwanza, una shida na mke wa kwanza, chia wa pili. Ukichua pili, pia shida ile, chia tatu. Shida chia, si Muhammad huu, Muhammad bin Abdillahi, Muhammad mwingine. Na watu wamezisikia hizi visa, huzizungumza mbele ya watu nini. Ni kweli mambo yote mchenzi ni nani? Mchenzi si Mungu? Ndiye anayeruzuku, ndiye anayemkundua mtu, ndiye anayemfinya mtu. Lakini pia kila jambo Mungu ameliwekea sababu. Anayeruzuku ni nani? Wanawake. Lakini anayewaketi msikitini ngoje ruzuku mvua riziki. Lakini waambiwaje?
Toka ukatefute upate. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Alaysa kadhalik? Kila jambo lina sababu yake. Lakini usiniambie kwamba nitapata shida kwa hapa, fanya zidisha, fanya zidisha. Maisha ya ndoa ni maisha yataka ushwari. Maisha ya ndoa ni maisha yataka umakinifu. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema hivyo, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Lakini leo angalia pahala popote ambapo kumepatikana wawili ama kumepatikana watatu, siasa hazikutumika kwa mwenye kuoa mpaka akamakinisha kwenye nyumba mbili ama nyumba tatu. Basi tusiangalie upande mmoja, mimi naangalia pande zote. Sasa mtu akisema kwamba kwao ni khawaf, sawa. Mtu akisema tuangalieni dini kwa pande zote. Maisha ya ndoa hayataki tahfash. Lau kwamba kuwa wewe ungejua atakuleta tahfash kwa mke uliomuoa, afadhali kama ungelimuoa kwa mamake na babake. Mama na baba huwa hakushindwa kumsimamia binti yake, lakini huja hakuna namna sharia, akamtoa akakupa wewe kwa dhamana. Isiwe wanawake ni chombo cha kucheswa na kukoseshwa haki zake, kwa kuwa kuna hilo la kuwa mmoja kama hakutoshi basi chia mwingine. Mimi wasia wangu kwenu kwenye siku ya kwanza kwenye kikao chetu hiki, na akipenda Mwenyezi Mungu, naomba vikao viendelee zaidi, kwa sababu yako matatizo katika mujtamai wetu. Jipangeni. Kujipanga kinamna gani? Jipangeni kwa kuielewa dini, jipangeni kwa kuitetea dini, jipange kwa kuwa mimi sasa umri ndio nao, libakielo la kufanya ndipi? Libakielo la kufanya kujitahidi kuijenga akhera yangu. Hamuoni namna tunavyoachana mikono jameni? Tuachana mikono leilan wa nahara, watu hufa kweli kweli, na hujui saa yako na sijui saa yangu. Nataka nihitimishe hichi kikao kwa kitu kimoja ambacho nataka kuambia, ambacho hiko kwa mara ya kwanza Faza nilisema, kwa mara ya pili nikaja nikakirudia, wakawa wamekihifadhi, nikakisema hiko jana Kizingitini, leo nikawafanyia mtihani kwa nilichokisema jana, mashallah wakawa wamehifadhi. Na hapa pia nitawaambia ili tripu nyingine nikija, vijiji vyote hivi kwa hili jambo ambalo nilisema kwenye kutembea kwangu limehifadhika ama halikuhifadhika. Haya, sikiliza, niliwaambia hivi: mwanadamu katika maisha yake amewekewa vipimo vitatu na Mola wake. Vipimo hivyo vikimalizika, basi hana haki ya kuketi tena katika hii dunia. Ni kipimo gani na kipimo gani na kipimo gani? Uko ambaye aweza kujaribu? Mwanadamu amewekewa vipimo vitatu. Kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu amempimia, zikimalizika kipimo chake kimekwisha. Ni kipimo gani na kipimo gani na kipimo gani? Ha? Akili. Ngoja, nani aliyesema riziki? Wewe umesema hivyo? Mwenyezi Mungu ameweka kipimo cha kwanza cha mwanadamu riziki, wakusudia riziki chakula, sio? Kwa hivyo tuseme kipimo cha kwanza alichopimiwa ni chakula. Umetoa mkondo mzuri mama, Mungu akujaze kheri. Kipimo cha pili ashatoa mkondo. Umri umejaribu. Kipimo cha kwanza amepimiwa chakula chake. Kipimo cha pili rahisi kweli kweli jamani. Kipimo cha pili, naam, amali umejaribu, bado sipo nitakapo. Kipimo cha pili, angalia, kipimo cha kwanza alichopimiwa ni chakula chako. Kwa hivyo chakula ashakisema kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili alichopimiwa ha? Kinywaji chako, mumeshindwa, amejibisha huyu huyu. Kipimo cha kwanza ni kipimo cha chakula. Kipimo cha pili ni kipimo cha maji, Mungu akujaze kheri. Kipimo cha tatu pumzi. Mwalipiga simu Kizingitini? Ha?
Au umesema mzee? Wallahi ni kweli. Kipimo cha kwanza ni chakula, kipimo cha pili ni maji, kipimo cha tatu ni pumzi. Sasa chakula kikiisha, itabaki maji na pumzi. Utamkuta mtu ni mgonjwa, haipiti riziki, lakini maji yapita na pumzi anazo. Mara utaona hata kijiko cha maziwa hakipiti, kijiko cha maji hakipiti, kumbe kishamaliza, lakini bado pumzi. Na mtu akaketi miaka miwili kitandani, hali hanwi, lakini wavuta pumzi, kumbe hiki ndicho kilichobaki. Yatokea hawa, yatokea? Yatokea. Kipimo cha chachu ulichopimiwa ni pumzi. Zikiisha pumzi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huweza kabaki viwili, kimoja kikapotea, viwili vikapotea, kimoja kikabaki. Ikimalizika kile kimoja, basi ndio uhai wako. Vijue vipimo hivyo. Kipimo cha kwanza, kipimo cha kwanza chakula chako. Kipimo cha pili maji yako. Kipimo cha tatu pumzi zako, kwa njia rahisi. Sasa siku nitakao kuwauliza, jibu langu nitalitaka hivi: chakula chako, maji yako, pumzi zako. Sawa? Swala la mwisho. Swala lingine, mwanadamu kumbe katika safari ya maisha yake, mwanadamu kwenye safari ya maisha yake, maisha yake siku tatu tu. Kumbe mwanadamu katika safari ya maisha yake ni siku tatu tu. Tusije tukakoroga huku huku kasahau, kisha tarudia tena kuangalia. Mwanadamu katika maisha yake uhai wake ni siku tatu. Mwanadamu uhai wake ni siku tatu. Siku ya kwanza jaribu, siku ya kwanza jaribu kuzaliwa. Siku ya pili kufa. Tatu kufufuliwa. Haya, mumekosa nyote. Mwanadamu amepimiwa vipimo vitatu. Kipimo cha kwanza, kipimo cha kwanza maji ya chakula chako. Kipimo cha pili maji yako. Kipimo cha tatu pumzi zako. Kabla hatujatoka tarudia tena, takuwa mshasahau. Haya, mwanadamu siku zake za kuishi ni tatu. Kuna ambao wamesema, wewe umesemaje mama? Kuzaliwa. Kuna na mwingine akasemaje? Kufa. Na tatu akasemaje? Kufufuliwa. Pia mumekosa. Haishikeni. Mwanadamu vipimo vyake vitatu kama tulivyochangulia: chakula chako, maji yako, pumzi zako. Mwanadamu maisha yake ni siku tatu. Sasa sikiliza, jana iliyopita isiyorudi tena, leo tulionao haidumu, kesho tusiyojua, hatujui tuko ardhini, chini ama juu. Kwa hivyo jana tusiyoijua, leo, jana iliyopita, leo tulionayo, kesho tusiyoijua. Mumepata hiyo? Sirudi tena. Maisha ya mwanadamu siku tatu. Ya kwanza jana ya kwanza jana iliyopita, ya pili leo tulionayo, ya tatu kesho tusiyoijua. Mumepata? Hayo ilikuwa ndio mtihani wa Kizingitini na mmewakomboa, lakini leo nyinyi mumesoma leo. Nikija nitawauliza, mwanadamu ana vipimo vitatu alivyopimiwa. Cha kwanza, ya pili, ya tatu. Maisha ya mwanadamu ni siku tatu. Ya kwanza nini? Ya pili leo tulionayo. Ya tatu, haya leo tulionayo sawa, leo ambao haidumu. Swala la mwisho, Nimeuliza maswala mawili, si ndio? Swala la mwisho, je, kwenye siku tatu hizi za maisha ya mwanadamu yako ni ipi itakiwao kuwa nayo? Narudia swala. Kwenye siku tatu hizi za maisha ya mwanadamu yako ni ipi itakiwao kuwa nayo? Jibu. Naam. Haya, sikiliza. Mama amesema nitakiwao kuwa nayo ni kesho, na kesho munesema nkesho nisiyoijua taweko juu ya ardhi ama chini ya kaburi. Kwa hivyo si yako. Kama njana iliyopita hairudi tena, haye. Kwa hivyo itakuwa siku yako ni ipi? Leo tulionayo iwahi kabla ya kuisha. Yahifadhi hayo, akipenda siku za Mungu tutakuja kuyauliza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa leo, kifunguo cha leo, kuonana kwa leo hii kama kusalimiana tu. Akipenda Mwenyezi Mungu, barnamiji zitakuwa zikiendelea na Chundwa hatutaikatisha hii barnamiji. Kila pahala ambapo tutakuwa muhadhara wanaume, tutakuwa na muhadhara wanawake, kila kijiji akipenda Mwenyezi Mungu. Kesho nitakuwa primary yetu, kisha na nitakimbilia Siu, kisha nitatoka Siu niwapigie watu wa Faza, siwapigie. Baada ya hapo nitaondoka. Kuna Pate walikuwa wamepanga barnamiji, lakini akipenda Mwenyezi Mungu doria nyingine tukija tutapanga vijiji vyetu vote ili tusivisahau sana. Kwa haya kuna swala moja ama mbili. Kuna mtu ataka kuuliza swali? Naam. Bas, naam, naam.
Swali. Sasa katika kuhusu eda. Eda ameambiwa ukiatwa katika tohara tatu ama ada mara tatu. Sasa kuna baadhi ya wanawake mwezi mmoja huingia mara mbili. Ukaingia mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Itakuwa tayari hapo umepata tohara mbili. Na kisha mwezi wa pili ukiandama ukaingia tena mara tatu. Sasa itakuwa eda ishamalizika.
Bila shaka, kwa sababu alhukmu taduru ma'a al-illa, hukumu huduru pamoja na ile sababu. Sababu ni kwa kuwa ungie kwenye ada utahirike, au si? Ungie kwenye ada utahirike. Sasa ikiwa kwenye mwezi mmoja umeingia mara mbili, si itakuwa bado moja, alisi kadhalika.
Mara mbili.
Kwa hivyo ukipata moja nyingine ukitahirika, itakuwa umemaliza ida yako. Wallahu a'lam. Naam.
Naam ustadh,
Naam baba.
masala hii mwanamke kuolewa mwenye mimba nikahu picha
Mwanamke akiwa na mimba, mimba gani?
mimba hii ya hiza haramu bora.
Ehe. Limeulizwa swala likuuliza. Si umeona matatizo katika mujtama? Hili limeulizwa kizikitini. Nikasema ya kwamba mwanamke ametiwa mimba kisha ikafungwa ndoa, ndoa hupita ama haipiti? Nikasema pana khilafu kati ya wanavyuoni. Kuna wanaosema kwamba kwa haa na atwe mpaka azae ndio istibrai yake, ashazaa basi akitwahirika basi ndio kufungwe ndoa. Kuna waliosema hivyo. Kuna waliosema katika ashabul madhahib, haa, akiwa na mimba ndoa hupita kwa sharti ya kuwa ule alonchia mimba yeye, ile mimba ni ya mtu fulani. Sasa yule mtu fulani alonchia mimba akija kufungua ndoa, ndoa hupita. Wako wanavyuoni wanaosema hivyo. Haitopicha ikiwa alonchia mimba ni mwingine na atakayeoa ni mwingine. Kwa sababu gani? Waambiwa kwamba kwa haifai kwenye kizazi kimoja kumiminiwa maji ya watu wawili. Ni maneno haya wanazuoni. Kauli yenye nguvu ambayo mimi pia ni tegemeo langu ni lile wanaosema, maanake kunaosema na ikiwa na mimba, hata kama ule anayefaa kumuoa akamuoa, hana ruhusa kumuingilia ati mpaka azae. Wengine wakasema hapana, aweza kumuingilia kwa sababu kilichochangulia kwa uchafu nkichafu vile vile, na hapa ndoa imepita, waweza. Lakini akizaa nikaha yako haimbadilishi yule mwana kuwa mwana wa ndoa, kwa sababu alichangulia, sio kilichangulia kabla nini. Na huu ndio msimamo. Ikiwa ni mtu mwenyewe Jamaa wamepitisha kufaa na ndoa kupita. Ikiwa ni mwingine si alomdunga, basi haifai. Na huu ndio msimamo na nimeushika msimamo, wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi. Naam. Tumemaliza inshallah kwa leo.
Niko katika ile swali ya hospitali Goa.
Naam.
Sasa yani mimba kama ni tena yule mtu aliyemtia yule mimba, yani mikaha yake itapita, si ndio?
Naam, wanazuoni anasema hivyo.
Mikaha itapita kwa mwanamke na mimba na kisha yule akamuoa, mikaha imepita.
Nikaha itapita.
Ikiwa ni mchana mtu mwingine.
Haipiti kwa sababu wanaume wawili kumekataliwa wasende wakaweka maji pahala pamoja, anasema hivyo. Na kilichochangulia kwa uchafu cha uchafu, na ndoa haibadilishi kumfanya mwana halali. Yani ulama wamesimama simamo. Lau ukisema kwamba kwa tafanya kutoa kwenye wasiwasi afanye istibrai, muate azae kwanza, kisha mfano kaamua hivyo, pia ni aula zaidi ni kutoa kwenye wasiwasi kulingamana na kuwa ni masaila ambao wanavyoni wamekhtalifiana na.
Afwan Sheikh, ningependa ueleze sadda lidharia kwenye miji yetu hii, zingine mtu kuwa ni advantage.
Naam. Hii jamaa wakati mwingine hufanya hivyo ya kuwa mwanamke ashatiwa mimba, basi tunyamazeni kimya, tumuite alomtia mimba aje ansitiri. Tumefahamiana? Yaani tusifanye hivyo kwamba basi tukisema tukimwita aje amsitiri, basi ile mimba kisha atategemezewa yeye, atapewa jina lake, itakuwa yeye ndiye mwenye kutoa idhini na ni mwana nje ya ndoa. Alisi kadhalika. Tukisema ikitokea tu ni yeye sasa ataka, tukasema wanavyuoni wamesimama simamo huu. Lakini tukifinika finika urongo, itabidi atolewe birth certificate, litaitwa kwa jina lako, na itabidi apewe wirathi na hastahiki, na itabidi kwa mwanamke yeye awe ni mwenye kutoa idhini na hastahiki, kwa sababu mwenye kuzaliwa nje ya ndoa hastahiki hayo. Msimamizi wake huwa ni kadhi ambaye ni walii kwa asiyekuwa na walii.
Afwan Sheikh, hapa sengine wengine huenda kwa njia iliyo sahihi, na wasaidia kidogo kwenda kwa njia iliyo sahihi, mtu akaenda kuposa na tabia yake na dini yake, lakini labda ikawa kidogo uko chini kwa kipaji, hana kitu, akakanyagiwa, akaambiwa wewe hapa si mlango wako, yakapitika yaliyopitika, ikawa sisi ndio tuliosababisha.
Naam. Sababu kisha akatabariki.
Sasa saa ingine mabarobaro hutumia hii mbarabara, yani mbarabara kwamba mimi kinchi ya mimba ule na iwatogoza. Sasa kwa njia hii tuwanasihi vipi hao?
Hakuwa nasihi kwa kuwa mbarobaro asifanye hivyo. Wajua si vizuri wala si sawa wala si sharia kufanya hivyo. Mambo maelewano. Hata kama mathalan umekwenda ukazungumza ukaona umepewa kima hukiwezi, ukitaradhilia, basi tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, na maadamu ule mrembo wewe unampenda, basi huja wakati sasa potelea mbali, senti si lolote, hata tampa ndicho nacho, kisha huko mbele ya safari tampa kidogo kidogo, bora uwe kweli tu. Na ho kweli kwetu si haba. Utasema tu kwamba tampa mahari mbele ya safari, wanawake chungu nzima hudai mahari mpaka leo, na wameatwa na walowata na wale walowaata wanawake wengine. Lakini mtu asitukue uamuzi wako, kwa huna habari, mrembo mimi kumpata paka nimdunge mimba, hata nichie mimba nikenenda subutu nitakubaliwa tu. Itakuwa ni kuharibu kizazi na kutanganya vizazi vya halali na visivyokuwa vya halali, na ziko njia suluhu za kuni. Na pengine wape shauri tu, sisi mama, mimi pia ni baba na banati wangu. Ikiwa amekuja mtu mimi naridhika dini yake, naridhika dini yake, muozeshe mahari kadhaa, mwambie ule mrembo wako wataka mahari mangapi we? Nataka mwambie, sina mimi kumwambia, mwambie wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe siko hapa. Kwani hivi sasa kikana mrembo wangu na mtu ambaye ataka kumuoa hapa hapa, makosa? Si makosa, si mimi mwenyewe niko. Sasa wewe mahari yako ni mangapi unaotaka? Kwa sababu mahari si haki yangu mimi baba, japokuwa sisi mababa hula mahari ya watoto wetu. Mahari ni haki ya mwenye kuolewa. Akata kwambia nataka milioni 1, usipige salala, sio nataka kuoa. Mahari ni atakavyo mwanamke. Tumeambiwa tu ya kwamba ukiyafanya sahali basi ndiyo baraka, lakini chochote hakitakacho ana haki ya kupewa ikiwa kiko. Lakini tuitafuteni hiyo baraka, kwa sababu kuna na maafa ambao huenda yakasimama sisi tukipandisha sana mahari. Basi hawa Abdulaziz ataka azungumzwe tu, wasichukue advantage hawa vibarobaro usema watanimalizane Kisha ndio utakwenda kuposa kule, na ikiwa kinikatalia taambia basi kaeni naye huyo nishamalizana naye, wajua kwamba kwa utapewa bure, utapewa bure. Si vizuri, ni kuchefua mujtama.
Sasa ustadhi, kuna matatizo mamwa katika hizo ndoa.
Naam.
Ule sana wangu yeye ameniambia amenitia mimba mimi ni fulani amekadhaniwa na akawa ule fulani yeye hakutembea naye, na ikabidi ikapita lile jambo kaogopa ule fulani, na akawa hali ile mtoto matumboni yeye si wake.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kisha ndo akadhaliwa ule mwana akaonekana kuwa huyu wa
Si wake.
na ndoa ikaendelea, wakazaliwa na watoto wengine.
Mm.
Sasa hapo ndoa huwa imepita.
Ndoa bila shaka kupita, ndoa bila shaka kupita itakuwa imepita. Ngoja, huyu mwanamke ilikuwa imechanguliwa shatiwa mimba, inachiwa na mtu mwingine.
Mimba ametoa mtu mwingine. Sasa sharia akatilia kuoa na alikuwa yeye hakuingia ndoa,
Sasa yes, akalazimishwa kuoa. Mhm.
akamuoa na akimuoa pia Saudi ikapita, wakaishi na wakazaa na watoto wengine, na umetuambia ndoa kupita mpaka mtoto awe ni wake,
Mm. Hapo blanda iko hapo. Blanda iko kwamba ameozeshwa na ndani ya chumbo kuna mimba ambayo si ilikuwa kufanya utaratibu, sio kulazimishwa kuola, yani amuoe na hali ya kuwa hali ya mwanamke ni hivyo.
si wake.
Ilikuwa asubirishwe mpaka kwanza akitoe kile kiumbe.
Imethubutisha, amesema mimi naletea mimba fulani, ule mwenye mimba yeye amethubutisha kwa mimba ni fulani
Amesema fulani baada ya kuzaa mwana si wake. Hapo ndio.
na ule fulani. Sasa pengine katika kutokuwa na mafahali tu kwa mawili sasa, na akawa yeye ampendao ni mmoja na ule ampendao mimba si yake,
Subhanallah.
na akaolewa na ule mtu mwingine sasa
Kwa hiyo
Ndio ustadhi.
naam.
ambao mimba si yake, umeelewa tena?
Naam. Ule ambaye mimba si yake ndiye aliyemuoa
Ndio atafunga ndoa sasa,
na akafunga ndoa, ana mimba na mimba si yake, lakini alilazimishwa kuambiwa ulonchia mimba ni yeye, si ndio?
na mpaka kwa maserikali.
Astaghfirullah. Umeona matatizo yalivyo? Wallahi, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi, kwa sababu sasa hii kufanya amefanya kulazimishwa kwa kuwa ni yako na si yako. Atajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna akumuhifadhi hivyo, lakini itakuwa ni shubha, tena shubha kubwa sana, isipokuwa sharia, muono wa sharia. Muono wa sharia, yeye ajua si yake. Maadamu ajua si yake, aweza kumkana, huu si mwanangu, kwisha. Akimkana si mwanangu, si mwanangu. Lakini sasa mushkili utasimama kwenye ile la kumuoa hali ya kuana, lakini sikujua, na hapatilizwi mtu kufanya jambo hakujua. Lakini baada ya kuwa umejua, mfano limekuwa hivi, potelea mbali, si sasa huwa ijulikana kwamba kuwa ni wangu, kwa kuwa nimemoa, mwiche nchu tu, mwiche shekhe nani boa hapa, he, ndo nifungishe ndoa, kuisha kutoka kwenye wasiwasi khalas, kwa sababu ushaanza maisha na haya yashakuwa. Kwa hivyo hapo mkutadaruki kwa sharia kwenye hizi siku za usoni. Hivi ndivyo ninavyofahamu, na ujuzi zaidi uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabb. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.